Kwa ujumla leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea kugawa mifuko ya simenti katika jimbo letu la Iringa mjini. Jana tulikuwa kanda ya Mwangata kule kwenye shule za Mawelewele, lakini na tukaenda na kanda ya Ipogoro au kanda ya Ruaha, tumekwenda kwenye shule za Ipogoro pale, lakini leo tumekwenda kanda ya Kihesa ambako ndio shule ambazo tumepita Nduli, tumepita Kihesa Sekondari, tumekuja Mkwawa, lakini tumepita pia na shule ile ya Umoja ya msingi ambayo iko pale, shule ambazo zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kuendelea kugawa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kumalizia hasa hasa ni simenti. Lakini baada ya kumaliza zoezi la simenti tutaangalia zile ambapo tuna upungufu wa bati. Sababu mimi kama mbunge tayari tumetafuta mifuko ya simenti kama 1000 kwa ajili ya kugawa kwenye shule zetu zote za sekondari ambazo ni 15, lakini tuna bati 400 pia ambazo tunategemea tutagawa. Sasa bati bado tumeziacha kwanza dukani ili tuangalie ni kipi hasa tutahitaji. Kama tutahitaji simenti basi tutaconvert zile bati ziingie kwenye simenti, lakini kama tutahitaji bati basi tutazitumia bati kama zilivyo. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kugawa vifaa vya ujenzi, lakini mwendelezo huu unaendelea na zoezi ambalo waheshimiwa madiwani na mstahiki meya wanaendelea nalo la kutafuta mabenchi kwa ajili ya madawati ya watoto wetu. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze ili tuendelee kutafuta hivyo vifaa vingine. Thamani ya vifaa hivi ambavyo tumevileta vya ujenzi vinafika milioni 30 na kidogo na zaidi, lakini bado tunaendelea kwa hivi ambavyo tunagawa kwa saizi, lakini ambavyo tumekwisha kugawa mwanzoni, ambavyo tunaendelea kugawa bado. Hii inasema kwa maana ya binafsi kama mbunge tukishirikiana na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo hizi juhudi tulizoanza mapema baada ya kuchaguliwa, ndani ya miaka yetu mitano tunataka tuhakikishe madarasa hayo 36 tumeyakamilisha yote. Tutakwenda kwa kufukuzana sasa. Kwa hiyo litakuwa ni endelevu. Tunaendelea kujenga madarasa yafike 30 ili kwa maana ya kwamba ya manispaa tusio tuna hectic tena za madarasa. Kwa sababu tunaangalia na baada ya elimu bure waliandikishwa wengi, kwa hiyo wale wanatoka mwaka 22. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Hii ni kuonyesha kwamba wananchi wa Iringa wa relax kwa sababu wako salama chini ya mikono salama ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mzee wa kazi. Yeye anasema hapa kazi tu. Kwa hiyo sisi ndani ya miaka mitano wajipange tu kwamba tupo kikazi zaidi.
Tunaamini kwa kadri fundi alivyoeleza ni kwamba ndani ya wiki ya kwanza kufungua shule au ya pili madarasa yatakuwa yamekamilika. Kwa tunadhani hiyo haitakuwa changamoto. Ya, labda changamoto ambayo tutakuwa nayo baada ya shule kufunguliwa kwa hawa kidato cha kwanza itakuwa ni upungufu wa madarasa, wa madawati.
Wa madawati yani.
Kwa sababu wanafunzi waliomaliza form 4 ambao viti vyao ndio vitatumika na hawa form 1 wako 99, lakini wanafunzi wa form 1 waliokuja wako 205. Kwa kuna upungufu wa madawati karibia 100 na kitu.
Katanduli kama ambavyo tumesema, tuna shule moja ambayo watoto bado wanatoka mbali. Bado mpango wetu baada ya kumaliza shule hii tuna mpango wa kujenga shule nyingine kule Mgongo ili angalau basi watoto waweze kwenda kwa umbali mfupi sana kwenda kufuata elimu.
Kwa kweli wananchi wamejitolea sana kuhakikisha watoto Januari hii wanaingia, kwa sababu kama unavyoona mwandishi, mpaka sasa tuna madarasa matano yameisha, madarasa matatu pamoja na ofisi, mafundi wako site. Ukiangalia kwa madarasa ambayo tumeyamaliza, mafundi wako site wanapaua. Kwa hiyo tunatarajia mpaka wiki lijalo madarasa haya matano tutakuwa tumekwisha kumaliza kupaua na mafundi wengine wataingia kwanza kupiga ripu.